Nyongeza mheshimiwa, haiwezekani hapa. Mnyaelewa, nimeshukia.
Fiston Kalala Mayele akirejesha mtetemo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Leo mimi si ndo msemaji wa Yanga?
Naanza kutangaza leo usajili leo. Yeah.
Msemaji wa Yanga yuko mimi tu nchi hii. Sawa, mimi ndo msemaji rasmi wa Yanga. Jioni leo naachia kitu kwenye peji zetu.
Okay, sawa. Haji, mazungumzo yenu na Aziz Ki amefikia wapi?
Dadeki. Shekhe, unajua jana nilikuwa naongea na rafiki yangu Edo.
Ndio.
Naambia unajua uzuri wa Yanga ina watu very professional. Umeona hizi provocation hizi za kwamba tulichukua nimeongopa, yule sio mama yake mzazi, mwingine andika yule bibi yake, yule shangazi yake, yote wanataka sisi tuachie picha za Hersi Saidi akiwa na ule mchezaji. Sisi tunajua taratibu na sheria. Nimesema save the date, tarehe 28 saa 6 kamili, ambao kwa sisi Waswahili na kwa bado tarehe 28, sababu sisi siku inabadilika mtu akiamka. Tarehe 29 sita na dakika 1 usiku, kaeni standby, ndio tutajua nani mkweli nani muongo. Mimi nimetoa option, niko tayari kwenda kuishi Kindubweza au wapi kama sita. We shekhe, we sasa atoke hapa, atoke hapa, akaende Midedo uwe.
Malizia sentence yako, malizia. Hebu malizia sentence yako.
Tunaweza kuongopa wananchi, hatuna historia. Yanga haina historia, viongozi wake. Hersi Saidi anaweza kaongopa. Hersi Saidi atoke hapa akakaa kaongope, na nyinyi mnadanganyana. Sasa mimi nasema, si jana wamesema kwamba sio msajili, wao ndio wamemsajili. Niko mimi nitaachia huko msemaji wa Yanga. Naacha. Niko sema mchezaji ninamhitaji.
Haji, mimi nina swali la msingi.
Sheikh, nimalize hapo.
Swali lako litakuja, swali lako litakuja.
Sheikh, nasema hivi.
Tunarudi.
Yaani sio tunarudi.